Kuna sababu kama tano kwa nini usamehe. Sababu ya kwanza, tunasamehe ili ya kwamba sisi tusamehewe na Bwana. Hakuna namna utahitaji msamaha wa Mungu kama wewe hausamehi wengine. Mungu hasamehi wasiosamehe.
First,
Yesu anasema utusamehe makosa yetu kama na sisi tunavyowasamehe waliotukosea. Njia mojawapo ya Mungu kusamehe wewe ni wewe pia kukubali kusamehe wengine. Hiyo ni jambo la kwanza. Anayesamehe sana anasamehewa sana.
the way of God to forgive you is to forgive other. Whoever forgive a Lord, being forgiven more.
Usije ukasahau hiyo. Epuka kumwambia Mungu nisamehe kama hujasamehe. Hamna kitu kama hiyo. It's a law in the spirit. Namba mbili, tunasamehe ili kupona sisi wenyewe.
It's a no. Second,
Msamaha una nguvu ya kukuponya wewe binafsi.
we forgive in order to heal ourselves.
Kwa tafsiri nyingine, nyie wote ambao hamjasamea watu hapa, nyie ni wagonjwa, hamjui tu ugonjwa mlionao.
In the other mean, all of you that you haven't forgive, you are sick, but you don't know what kind of sickness you are carrying.
Unaumwa uchungu,
You are sick with the bitterness.
unaumwa hasira, unaumwa malipizi.
You are sick with the anger. You are sick with the revenge.
Yaani wewe kila hata ukimwona ule mtu unatamani afe. Huo ni ugonjwa, huna habari.
When you see this person, you wish for a person to die.
So we forgive to have God mercy, we forgive to heal ourselves.
That is a sickness.
Katika kiwango cha juu kile cha hasira na malipizi, unasema this time I have to kill this man, this time we have to separate, this time we have to, oh, at that peak,
Katika kile kiwango, forgive.
samehe. Yaani ukishafika mahali ambapo unatamani ushike nyonge nyonge upotezee mbali,
When you reach a point that you wish to strangle this person, to kill or destroy this person,
amua kusamehe.
decide to forgive.
Namba tatu, tunasamehe ili wale maadui zetu wawe maadui za Mungu.
We forgive in order our enemy to be enemy of God.
Adui zako si adui za Mungu kwa sababu ni adui zako.
Your enemy, they are not enemy of God because it's your enemy.
Ukitaka adui zako wawe maadui za Mungu,
If you want your enemy to be enemy of God,
amua kusamehe.
decide to forgive.
Yaani ni kweli wamekufanyia vitu vigumu sana,
It's true they have done very bad things to you.
ni kweli wamekutendea mambo yasiyoelezeka.
It's true that they did something that you cannot explain.
Sasa wewe kama una hasira, Mungu atakuwaje na hasira nao? Mungu anataka uwasamehe ili Mungu aamue kuwashughulikia.
If you are anger, how can God be angry with them? God wants you.
Na ndio maana epuka watu wanaokuambia nimemwachia Mungu.
That's why avoid people say that have left it to God.
Hichi ulichonifanyia, kaa vizuri unisikilize, naweza kwenda mahakamani na nikapata haki, lakini nimemwachia Mungu.
What you have done to me, I can go to court and I win it, but I leave it to God.
Hichi ulichonifanyia, naweza kufanya hivi na hivi na nikakukomesha, lakini nimeamua Mungu ndo aamue.
What you have done to me,
Kaa vizuri unisikilize, huyo mtu mwepuke mno.
I can
Anakuuzia ugomvi ambao na kuhakikishia hakuna mtu atakusaidia.
avoid this person is giving a fight that no one is going to help you.
Ugomvi ambao hakuna wa kukusaidia.
A fight that no one is going to help you.
Mwisho kabisa, tunasamehe watu kwa sababu 99% ya vitu watu wanafanya hawajui watendalo.
The last, we forgive people because 99% is they do what they're doing, they don't know what they do.
Yaani kuna mtu anaweza akaamka tu akatunga umbea juu ya maisha yako ili akuchafue.
Someone can wake up and create lies about your life in order to
Yaani ameamka from nowhere,
wake up anywhere,
anakuongelea vibaya kila mahali,
speaking bad about you everywhere,
anakuchafua kila mahali.
is pollute you, date you everywhere.
Ukimuuliza nimekukosea nini, hana jibu, lakini anajisikia kufanya namna hiyo, ni raha yake kufanya namna hiyo. Ukimuuliza sababu hana, hajui atendalo. Ni kibebeo cha shetani.
And when you are,
Is a satanic carrier. Wengine mizimu ya kwenu hiyo hiyo ndio inawaempower. Mchafue, tenganisha hiyo ndoa. Wewe usipokuwa na akili unabeba mtu, kumbe mwenzako maskini ya Mungu. Yesu anasema uwasamee maana hawajui watendalo. Daudi anaingia kwenye toba ya Zaburi ya 51.
David go to the repent, gate.
Halo? Na katika toba ya Zaburi ya 51 ana matamko. Nimefundisha vizuri Zaburi ya 51, unaweza ukaenda YouTube ukaangalia. Lakini moja ya statement anasema mama yangu alinichukua mimba hatiani. Nimejaribu kuangalia sababu ya kuanguka kwangu, nimegundua ya kwamba it was not my willing.
I carry a certain bloodline with iniquity.
I've tried.
Nimechukua damu yenye uasi. Anapotumia neno mama yangu alinichukua mimba hatiani, anamaanisha bloodline upande wa mama yake. Ili uelewe ili andiko, nenda kwenye kitabu cha Mathayo sura ya kwanza, unaona kuzaliwa kwa Daudi kulikuwa kwa namna gani. Kitabu cha ukoo wa Yesu mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu. Angalia anasemaje? Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake. Endelea. Yuda akamzaa Peresi na Zera kwa Tamari. Perezi akamzaa Esromu, Esromu akamzaa Aramu. Endelea. Aramu akamzaa Aminadabu, Aminadabu akamzaa, najua hizi na akamzaa huwa upendi, lakini zina maana. Aminadabu akamzaa Nashoni, Nashoni akamzaa Salmoni, Salmoni akamzaa Boazi kwa Rahabu. Usisahau neno Rahabu ni yule kahaba. Alafu angalia anasema Boazi akamzaa Obedi kwa Rutu, Obedi akamzaa Yese, Yese akamzaa mfalme Daudi. Kwa hiyo bibi yake Daudi alikuwa kahaba.
So
Sababu ya Daudi kuanguka kwenye zinaa, bloodline aliyoibeba. Daudi anakuja kugundua ya kwamba it was not my willing to fall, but generation niliyotokea upande wa mama yangu zinaa ilikuwepo. Now I find myself fornicate. It's not because of my willing, but I am highly possessed with what we call a bloodline issue.